Kapsabet juzi, wale wote walinunua vijana wapigie wengine kelele. Hiyo kitu haitafanyika katika Nandi tena. Tutakula hiyo pesa yako na tunyamaze, si ndio? Tusikie na nguvu yetu ikuwe kule kwa ballot box, si ndio? Yale mambo yalifanyika Kapsabet siyo ya taadhima na si ya heshima yoyote. Tuheshimu viongozi, muheshimu watu walio wakubwa kwetu, kama ni wazee wetu, tuheshimu wazee. Hiyo is our culture, to honor the elders, to honor, nilisema jana, servants of God and to honor the leaders. Hata kama ukubaliana mtu, usikuwa mjinga kufungua, ama kama umelipwa, usikuwa mjinga kufungua mdomo. Kula, panguza mdomo na ufunike, si ndio? Alafu baadaye enda ongea kwa ballot box, si ndio? So we lost an opportunity. Tinderet hawakusema mambo yao kupata those directives. Hiyo ndio tulikuwa tumeongea ma viongozi tukisema we are looking for these directives. Emgwen tulizama, Chesumei tulizama, Mosop tulizama, ya General Nandi tulizama. Viongozi wote waliumia mioyo. Sisi pia ni binadamu. Hata kama kuna makosa Kitur amefanya, for the sake of your brother and your children and generation iko mbele, ungetulia tuongee baadaye, create the right forum. Wale wote mtaomba kura Nandi hii, kama unaomba ugavana, kama unaomba senator, kama unaomba women rep, hii ujinga kidogo kidogo ya kununua pombe, ya kununua watu wapigie wengine kelele itakoma. Kuja Nandi hii, toa manifesto, toa maono yako, sema yale umefanya hapo nyuma, utuambie maono yako ya watu wa Nandi, vile haswa utabadilisha uchumi.